لمكة يرحل المشتاق يبذل نحوها عمرا. يرحل المشتاق يبذل نحوها.
والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 14 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika halaka ya 14 kwenye barnamiji yetu tulioipatia kwa jina la Fadailu Makkah wal Madina. Naam, ewe ndugu yangu ambaye tunayekuzungumzia, ewe ndugu yangu uliowafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukafikia hapo ulipofikia hadi umefikia katika Al-Kaaba na umeanza umra yako, namuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akutakabalia umra yako na tawafu yako hiyo iwe ni tawaf makbul, yenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ila ningelipenda kukunasihi na mwenye kukunasihi siku zote huwa amekupenda. Wakati unapofanya tawaf, tahadhar kutokamana na kufanya zahma na kumbana mwenzako na kumfinya mwenzako, ama kuenda katika misongamano ambayo kwamba yenye kuudhi Muislamu. Tahadhari kisha tahadhari, fahamu ya kuwa uko pahali patukufu na umejifungamanisha na ibada tukufu ambayo kwamba ni ya tawaf. Kwa utukufu wake yamekuja mapokezi kwa Tirmidhi na yamesahihishwa na Albani katika Sahihu at-Tirmidhi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tafa bihadha albayti usbu'an yuhsihi fayusalli rak'atayn kana ka'itqi raqaba, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayefanya tawaf katika Al-Kaaba raundi 7 akazikamilisha kwa uzuri wake, kisha akaswali rakaa 2, huyo anapata malipo kama kwamba amewachilia mtumwa huru. Allahu akbar. Je, ni hilo peke yake? La, lau lingelikuwa ni hilo peke yake lingelitosha kuwa ni sharafu kubwa, lakini sio hilo tu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama wadaa rajulun qadama, na wakati anapofanya tawaf hatoweka mguu wake mahali ama kuunyanyua mguu wake mahali, wakati anapozunguka anapotembea, hataunyanyua hatauinua mguu wake ama kuweka mguu wake, isipokuwa kataba Allahu lahu biha hasana, Mwenyezi Mungu atamwandikia hasana, na wamaha anhu biha sayyi'a, na atamfutia dhambi. Allahu akbar. Wa rafa'a lahu biha daraja, na atamnyanyulia kwa kupitia kile kitendo chake cha kunyanyua mguu wake na kuweka katika kipindi kile ambacho kwamba anafanya tawaf, atakuwa ni mwenye kunyanyuliwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. Ni fadhila kubwa iliyoje ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu. Zinduka na hilo na ufahamu ya kuwa kiasi kile ambacho kwamba unachoipamba tawafu yako ukajiweka mbali kutokana na misongamano na kuudhi Waislamu, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa malipo yako kwa njia ambayo kwamba iliyo bora na iliyo mzuri. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituharamishie kutokamana na fadhila hizi. Allahumma amin. Wassalamu alaykum.
لمكة يرحل المشتاق يبذل نحوها عمرا. يرحل المشتاق يبذل نحوها عمرا.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.